Hatuaminishwi. Na si tu kwamba hatuaminishwi, yapo tunayoyaamini, yapo tunayoyahalisia, yani tunaishi ukweli. Kwa katika harakati za namna hiyo inatutosha kuelewa wazi kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatupenda kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndio maana naeleza wazi kwa wale ambao wanatamani kujifunza ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi uko kwenye jadi. Unapoona dini, dini imebezi kwenye masuala ya imani. Lakini unapozungumzia jadi, jadi ni ukweli wa kuishi iliyokusanya uhalisia wa maisha yote toka kabla ya kuishi, au tuseme toka mwanzo wa kuishi, kabla ya biashara ya utumwa, kabla ya ukoloni, jadi ilikuwa tayari ipo na ilikuwa ikitenda. Kwa siku ya leo, kwa habari ya jadi, naomba niishie hapa, isipokuwa kama kuna yeyote mwenye swali anaweza akauliza. Kama hakuna swali, basi tutaelekea kwenye kipindi au hatua nyingine ya ukweli wa kuishi katika engo ya afya. Asanteni sana. Karibu.
Mimi nina swali kuhusu majina.
Ndio.
Nikijichukulia mfano kwa upande wa ukoo wa bibi yangu mzaa mama,
Naam. Ndio.
ilifika hatua mpaka akakataa kutumia jina la babu yetu mzaa mama, kwa sababu kila aliyepewa lile jina hakuweza kupata maisha, yani walikuwa wanaacha mwili.
Wanaacha mwili, ndio.
Sasa hiyo inatokeaje?
Asante sana kwa swali zuri. Ulizo lako ni zuri kwamba upande wa familia ya kwenu, lakini upande wa bibi mzaa mama, watu walihofia kumpatia jina hilo kwa sababu kila aliyekuwa akipewa hilo jina alikuwa anakufa. Hayo mambo yapo na hayo mambo yanawezekana na hayo mambo ni maagano. Si kama naeleweka? Maagano. Ndio maana nawaeleza jadi ina misingi. Yaani jadi sio kuishiishi tu. Haijalishi kwamba wewe ni mwanajadi uivute, yani uzungumze na anga mvua inyeshe. Haijalishi wewe ni mwanajadi uzungumze na viumbe wa kutii. Jadi ina misingi na mifumo. Hicho kilichotokea au kinachotokea ni maagano. Na hayo maagano kuna wanaoyaingilia wasioyajua, wanayakiuka, na walishaambiwa atakayefanya hivi hili litatokea. Kwa kinachostahili ni hayo maagano yaliyofanyika yazingatiwe. Pengine walisema mtoto anayestahili kuitwa jina hili ni awe mtoto wa kwanza pekee. Na la kama sio mtoto wa kwanza, kila mtakayemuita ataacha mwili, atakufa. Na ndicho kinachoendelea. Au walisema atakayeitwa jina hili awe ni mtoto wa mwisho pekee. Pengine bibi huyu alikuwa ni mtoto wa mwisho pekee. Na kama atapewa mtu ambaye sio mtoto wa mwisho, hataweza kuishi. Wakakubaliana, akaacha mwili. Lazima atekelezwe. Aidha pengine walisema atakayepewa hili jina ni mtu tu aliyezaliwa usiku au aliyezaliwa mchana. Maana hayo yote ni ukweli wa kuishi, ni jadi. Na waachilia mbali kuzaliwa usiku au kuzaliwa mchana. Katika maeneo hasa mikoa ya kanda ya, tunasema kanda ya magharibi, yapo majina yenye maana kubwa sana. Pengine walipewa maelekezo, atakayezaliwa katika mfumo huu wa jina hili ndiye aitwe hili. Kuna watoto katika kabila la Waha wanaitwa Kashinde. Kuna watoto katika kabila la Waha wanaitwa Kagoma, kama babu yangu mimi Mzee Kabujanja anaitwa Kagoma. Haya ni majina ya asili, ni majina ambayo inatokana yule mtoto amezaliwaje. Si kama naeleweka? Ndio maana nasema jadi ni ukweli wa kuishi. Kuna mtoto anazaliwa ametanguliza kichwa na tumikono twa mbele. Kuna mtoto anazaliwa ametanguliza miguu akiwa amelala chali. Kuna mtoto anazaliwa ametanguliza tumbo. Makabila ya kanda ya magharibi wana utaratibu mzuri, wanawapa majina yanayoendana na uzao huo. Sasa yumkini wana makosa tu yanafanyika hapo. Yaani makosa tu yanafanyika hapo, sio sehemu nyingine. Na si kwamba yule pengine alikuwa mbaya, tumhukumu moja kwa moja. Ni maagano, ni mkataba. Na pengine mpaka naye anawapa huo mkataba, anajua kwamba na yeye maagano ya bibi na babu zake walimpa hayo. Atakayechukua jina, maana na yeye pengine hilo jina na yeye alirithi. Atakayechukua jina hili, kiumbe awe alizaliwa kwa kulalia tumbo, au awe alizaliwa mchana, au awe alizaliwa usiku. Asante. Labda kama kuna swali lingine tunaweza tukaendelea.
Mimi ninauliza inatokeaje unakuta mtoto anapewa jina la babu yake Alafu zile tabia za babu yake, kama alikuwa ni mtenda mabaya sana na watu wanamfahamu, halafu akapewa mtoto akachukua zile tabia zake.
Ndiyo. Jina lina nguvu. Na ndio maana kila siku tunaelezea wazi kwamba mzungu alichotukomesha alitunyang'anya majina. Jina lina nguvu. Nilishawaeleza na naendelea kusema. Kama baba yako alikuwa ni mkulima na anavuna kabisa pale vijijini, ndiye mkulima hodari, unaweza ukafanya biashara nyingi usifanikiwe, kumbe ilibidi ulime kwa sababu ndio urithi wenu. Ukilima mambo yanaenda vizuri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.